Kwanza ndugu wanahabari, jina langu mimi naitwa Rashid Shabani Mbembetu, mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya ya Liwale. Tumie fursa hii kusema juu ya kile ambacho kinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye maeneo mengine ya kawaida. Moja, kwenye jambo lile mimi niseme umoja wa vijana tumeshtushwa na tumelaani sana juu ya kashfa na matusi yanayoendelea dhidi ya mkuu wa wilaya. Lakini jambo hili tumeona na mimi nitoke nije niseme. Jambo hili kwanza sio zuri kwa sababu limekidhalilisha chombo chetu cha serikali kwenye wilaya hii. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa vijana wa CCM nimeona nije nilaani jambo hili kwa niaba ya umoja wa vijana wa CCM. Tunalaani sana tukio hili kwa sababu jambo hili sio hali ya kawaida. Lakini hata ndugu waandishi, mkifuatilia jambo lenyewe namna lilivyo, kwenye eneo lile limetajwa wakulima wa korosho ndio waliotengeneza jambo lile, au kwa ujumla wake wakulima. Sasa wakulima, kama tungekuwa tuna kesi za watu ambao wanalalamika zinazohusiana na jambo la kilimo, tulisema sawa. Lakini kwenye kesi ile hakuna mtu ambaye analalamika kuhusiana na jambo la kilimo. Badala yake tunabaini kwamba jambo hili sasa ni milengo ya kisiasa ambazo ni siasa chafu zinazoendelea kufanyika kwenye halmashauri hii. Sasa ndugu wanahabari, hii ni michezo ya kutengeneza. Na ukiangalia kwenye hali ya kawaida unatengeneza michezo ambayo yenyewe inakwenda kuathiri maisha ya chama chetu, maisha ya serikali. Lakini kwenye hali ya kawaida tunatafuta ni nini mwisho wa hili jambo au ni nani amefanya. Sasa mimi niliona jambo hili kwanza nije nikemee. Kama umoja wa vijana wa CCM tumelaani vikali mno jambo hili namna lilivyotokea. Lakini pia nakiomba chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwenye ngazi hii ya wilaya kichukue hatua dhidi ya haya ambayo yanaendelea, ima kwa kufanya utafiti nacho, ima kwa kupata maelekezo ya chama chetu au kutoa maelekezo kwenye serikali, ili tuweze kuona haya mengine yanakomeshwa. Yako mambo tukiendelea kuyaacha, tafsiri yake yanakuja kuwa mabaya zaidi. Sasa nitumie fursa hii pia kuwapa pole watu wote ambao wametajwa kwenye eneo hili. Lakini mimi niwatie nguvu kwamba jambo hili sio la kwao peke yao. Hata sisi umoja wa vijana limetugusa na limetuumiza sana, na ndio maana nimekuja niendelee kusema kwamba jambo hili umoja wa vijana wa CCM tunalaani vikali mno. Lakini ndugu wanahabari, liko jambo la kujiuliza. Alitengeneza haya, yametengenezwa kwa mipango ya kisiasa. Na hata ukiangalia, ukifuatilia scenario yenyewe ni scenario za kisiasa. Lakini wako watu wanaweza wakahisi kwamba jambo hili wanafanya watu hawawezi kuwajua. Mimi niwaombe wanaliwale, tuachane na habari za kudhalilishana. Huku ni kudhalilisha viongozi wetu, huku ni kuwachafua watu ambao hawana hatia na jambo jingine. Lakini kwenye hali ya kawaida unakuja kuchanganya maisha ya mtu binafsi na maisha ya watu wote. Leo wametaja wakulima, wakiitwa wakulima waje kwenye mkutano mmoja, waje waseme kwamba bwana, kuna jambo linaendelea hapa, hebu mtuambie nyewe wakulima mnasemaje? Hawawezi kupatikana wakulima wakuja kuthibitisha jambo hili kwamba na sisi tunasema kwamba kweli sisi tuna shida na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini watu wameandika kwa sababu ya faida zao zenyewe za kisiasa. Na ndugu waandishi wa habari, mimi binafsi au na umoja wa vijana tunayafananisha haya matukio ya muda mrefu. Lakini tunataka chama chetu muda mwingine kichukue hatua. Tufanye uchunguzi, mwisho tuchukue hatua ili tuone kwamba sasa haya mengine yanakwenda yanakwisha. Leo amesema mkuu wa wilaya, kesho atatukanwa mtu mwingine, kesho kutwa atatukanwa mtu mwingine. Hatuwezi kukubali kwenye jambo hili. Lazima tufike hatua, tukae chini, tutafakari kwa pamoja. Leo wanamshinikiza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni muhimili mkubwa, ni kiongozi mkubwa. Amemteua huyu kwa sababu amemwamini. Lakini tunapokwenda kumdhalilisha huyu, tusifikiri tunamsema yeye kama yeye, hapana. Tunaidhalilisha serikali, jambo ambalo Mheshimiwa Rais alimwamini. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu wananchi kwa ujumla, na tuviombe vyombo vyetu vya serikali, jambo hili vichukue hatua thabiti, ufanye uchunguzi yakinifu, waje na maelekezo, waje na ripoti ambayo itakuja kuleta mwanga kwa watu. Isije ikafanya uchunguzi alafu baadaye ikaja ikaishia kwamba uchunguzi umekwisha. Hapana, tunataka tusikie watu waliofanya na waliohusika na jambo hili wamechukuliwa hatua.
Haiwezekani hata siku moja kwamba ikaonekana jambo hili ndio limeishia hapa hapa. Haiwezekani. Amedhalilishwa mkuu wa wilaya, kiongozi mkuu wa serikali kwenye wilaya hii. Na mimi naiamini serikali yangu kwamba iko makini, itafanya uchunguzi ya kina, itatoa majibu na watu waliohusika na jambo hili watachukuliwa hatua. Ndugu wanahabari, mwisho lakini sio kwa umuhimu, narudia tena kukiomba chama changu, Chama cha Mapinduzi, tukae chini, chama chetu kikae, kije na maelekezo, ima kwa kujadili, ima kwa kufanya uchunguzi, ili kuisapoti serikali. Tukimzungumza mkuu wa wilaya, tunamzungumza kamisa wa wilaya hii kwenye chama chetu. Na ndio maana nimesema wanaofanya wasifikiri kama wao wanafanya wako mbinguni. Hapana, wako duniani, lakini itatokea siku moja na wao watakuja, watabainika. Niwaombe vyombo vya serikali vitavyobaini watu wa namna hii vichukue hatua, visiwe na simile, ili kukomesha haya na yale mengine ambayo yanataka kuendelea. Haya hayakuwa mambo ya wakulima. Hakuna mkulima ambaye amelalamika. Kwa wilaya amekuwa akihangaika huku na huko, hakuna mtu anayelalamika, hakuna mtu nini. Ni mipango ya kuwachafua watu kwa majina yao, kwa vyeo vyao, ili kuleta faida kwao kama sehemu za kisiasa za ajabu. Na huku ni kufilisika kisiasa. Ukiona watu wanafikia kufanya siasa za namna hii, tafsiri yake wamekosa yale ya kufanya, na ndio maana wanafikia kwenye hatua ya namna hii. Kwa heshima waandishi wa habari, mimi nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru, lakini pia mtufikishie salamu kwa wananchi kwamba jambo hili Umoja wa Vijana wa CCM tumelaani vikali mno, hatukubaliani na tunataka tukuone sasa serikali ikichukua hatua dhidi ya hawa ambao wamesema. Imani yangu mimi serikali haiwezi kushindwa, itafanya uchunguzi, itakamilisha na itawanasa wote ambao wamehusika kwenye jambo hili. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.